Leo nataka tuzungumzie ujio wa mgombea wetu urais wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ndio rais mpaka sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunatarajia tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2020 majira mchana, kuanzia saa 7 mchana, tutampokea mgombea wa urais kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika kijiji cha Igawa katika wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atawasili katika mkoa wetu tarehe 29 kama nilivyoeleza. Na baada ya kuwasili tarehe 29 Mbarali pale Igawa, atakuwa na mkutano pale wa barabarani. Tutampokea pale na ataongea na wananchi pale. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali na Igawa pamoja na vitongoji vyake vyote na kata mbalimbali zinazozunguka eneo lile la Igawa wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu ambaye ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya pale ataondoka pale eneo la Igawa na kuja moja kwa moja hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya mapumziko. Na baada ya mapumziko ya tarehe 29, tarehe 30 kuanzia saa 1 asubuhi, tunaomba sana wananchi waweze kuanza kusogea na kuelekea katika uwanja wa zamani wa ndege ulioko Iyela pale, ambako ndipo mkutano mkubwa wa kampeni wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli utafanyika pale siku ya tarehe 30. Shughuli zote zitakuwepo pale. Patakuwa na burudani mbalimbali, lakini tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka mkoa mzima wa Mbeya, wagombea wote wa ubunge na udiwani kutoka kata zote na wilaya na majimbo yote ya mkoa wa Mbeya watakuwepo pale toka hiyo saa 1 asubuhi, na tunamtarajia mgeni wetu kuwasili katika uwanja ule saa 3 asubuhi kwa ajili ya kutuhutubia na kutuomba kura wananchi. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, tujitokeze kwa wingi kwenda kumpokea mgeni wetu siku ya tarehe 29 pale Igawa, lakini tujipange barabarani pia vile vile siku hiyo ili kuweza kuamshaamsha kwamba hiki Chama cha Mapinduzi watu wajue kwamba chama dume sasa kiko mtamboni, kimeshaingia kazini na inayekuja sasa ndio jembe letu mwenyewe. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi barabarani kumshangilia atakapowasili, lakini zaidi zaidi tujitokeze kwa wingi zaidi tarehe 30 kwenye uwanja wa zamani wa ndege ambapo tunatarajia mkutano mkubwa sana ambao utavunja rekodi katika nchi hii ya Tanzania toka mikutano ya kugombea mgombea urais ilipoanza. Ndugu wenzangu wanahabari, niwashukuru kwa hilo, lakini nisisitize tu, tunaomba sana wananchi bila kujali vyama vyao, bila kujali vyama vyao, tunawakaribisha wananchi wa vyama vyote kwenye mkutano ule. Kila chama, mambo ya itikadi yatafuata baadaye, lakini pale yule ni kiongozi wetu, ni rais wetu, lakini pia vile ni mgombea wetu. Haijalishi wewe uko chama gani, tunakukaribisha, karibu tu, na tutakupokea na utapewa heshima yako kama mwananchi wa Tanzania. Asanteni sana.